Kufuatia kwa tukio la kusambaa kwa video ikimwonyesha binti mmoja ambaye alikuwa akifanyiwa tukio la udhalilishwaji. Sasa tunaye ASP Ezekiel Midala kutoka kitengo cha sheria polisi makao makuu ya Dodoma akifafanua sheria inavyosema.
Mimi naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Ezekiel Midala, mwanasheria, makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma. Liko tukio ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii kimuonyesha binti mmoja mkazi wa Yombo Dovya akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji na kikundi fulani cha vijana. Sasa niko hapa kutaka kufafanua baadhi ya makosa ambayo yanaonekana wazi yalitendeka katika tukio lile, na makosa haya ni makosa ambayo yanaangukia kwenye sheria mbalimbali za nchi yetu, na sheria hizi zinatoa mazuio ya vitendo hivyo. Ukiangalia kipande kile cha video iliyotumwa katika mitandao ya kijamii utagundua kuna makosa manne makubwa. Kosa la kwanza kuna kubaka. Kosa la pili ni kulawiti. Kosa la tatu kuna kosa tunaliita gang rape, yaani ni ubakaji wa kikundi. Lakini sambamba na hiyo, kosa la nne ni lile ambalo linaangukia kwenye kusambaza picha za ngono kwa jamii. Kwa hiyo ukiangalia makosa hayo manne yote yanatajwa na sheria, na sheria ni mbili zinazoyasimamia sana. Makosa matatu ya kwanza yanasimamiwa na sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania kama iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Lakini kosa hili moja la kusambaza picha hizo linaangukia katika sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 kwa maana ya the Cyber Crime Act. Sasa tunataka kutoa ufafanuzi kwa sababu hii jamii ni ya kwetu, watu wajue ni kwa kiwango gani wanapofanya hivi vitendo vina madhara makubwa. Sasa kosa la kubaka linatamkwa na kifungu cha 130 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, na kifungu hiki kinazuia vitendo vya kufanya mapenzi na mwanamke bila ridhaa. Of course vipo vigezo mbalimbali vya kuweza kuthibitisha kosa hilo, lakini kimojawapo ni hicho ambacho mtu atalazimishwa kufanya kitendo hicho bila ridhaa yake, na moja kwa moja hiyo inaangukia sasa kwenye adhabu ya kifungo cha miaka 30 kama itathibitika mahakamani kwamba kweli kitendo hicho cha kubaka kilifanyika. Lakini sambamba na hilo, kifungu cha 131 a kubwa cha sheria hiyo hiyo ya kanuni ya adhabu inazuia kikundi cha watu kwenda kufanya kitendo cha kujamiiana na mtu mmoja kwa lazima, kwa maana ya gang rape. Na sheria iko wazi kwa sababu imebainisha adhabu inayoambatana na vitendo hivyo. Kitendo cha gang rape kina adhabu ya kifungo cha maisha, na katika kosa hilo ziko conditions pale, hali zimetolewa. Mojawapo, hata yule aliyeshiriki tu au aliyewezesha tu anahesabika kuwa sehemu ya wakosaji hao. Namaanisha nini? Kama mtu aliwatuma kwenda kufanya hicho kitendo cha gang rape, ama alikuwepo hicho kitendo kikiwa kinafanyika, hata kama hakushiriki kukifanya, ni sehemu ya washtakiwa waliohusika na kosa la gang rape, na adhabu yao wote inalingana kwa maana ya kifungo cha maisha. Lakini vile vile ishu ya kulawiti kwa maana ya unnatural offenses imetamkwa katika kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni ya adhabu, na hii imetoa namna mbalimbali za kosa hili kulingana na nyakati.
Sasa gang rape inaweza ikatamkwa kulawiti kunaweza kukatamkwa, ama mtu amemruhusu mtu mwingine kumwingilia au yeye kamuingilia mtu mwingine kinyume na maumbile. Sheria iko wazi na adhabu yake nayo inatamkwa kwamba ni kifungo cha maisha, au ikiwa chini hapo basi miaka 30. Kwa hiyo ni lazima umma ujue kwamba haya makosa ni makubwa na yana attract adhabu kubwa yanapofanyika, lakini pia huwezi kuyafanya kwa sababu kwa sehemu kubwa ya makosa haya yanatweza haki za mtu mwingine, yanatweza utu wa mtu mwingine. Kwa hiyo ni vitu vya kuzuiwa kabisa na kukemewa katika jamii. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona katika clip ile ya video ni kitendo cha wao kusambaza picha zile kwa umma. Ukisoma sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 kwa maana the Cyber Crime Act, kifungu cha 14 cha sheria hiyo kinazuia kabisa kusambaza picha za ngono kwa namna yoyote, na kifungu hicho kinasoma pamoja na kifungu cha 3 cha sheria hiyo hiyo ambacho kina tafsiri. Ukisoma kinatumia neno publish. Sasa ukisoma kwenye neno publish, tafsiri yake ni pamoja na kusambaza hayo, na yeye ametumia maneno pale kama kucirculate, kudisseminate, na maneno mengine yanayofanana nayo ambayo yote kwa ujumla wake bado yataashiria kwamba ni kitendo cha kusambaza huu ujumbe au taarifa hiyo kwa watu wakati haitakiwi kwenda huko, na hii nayo ina attract penalty. Kwa hiyo ni kosa pia kwenye mtandao kufanya vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa, ukiacha hayo yote, bado yanaonyesha taswira nzima